Kwenye uwanja huu huu palikuwa na mkutano wa chama cha Chadema. Katika maongezi yao kwenye uwanja huu walisema maneno mengi na wakawagusagusa watu wengi, viongozi wengi wa Chama cha Mapinduzi. Sasa wale wengine tunaweka kiporo, lakini lile walilokugusa mbunge wetu lazima Chama cha Mapinduzi tulijibu. Na kwa sababu walisema kwenye mkutano wa hadhara kama huu uliopo leo, na sisi tunawajibu kwenye mkutano wa hadhara kama tulivyo leo. CCM oye! CCM oye! Alikuwepo mbunge aliyekutangulia wa jimbo la Mbeya, Sugu, alisimama hapa na akasema maneno mengi. Moja ya jambo alilolizungumza ni kwamba sasa hivi tumesaini mkataba wa kujenga barabara 4 katika jiji la Mbeya. Alizungumza kwa kashfa kubwa, akikukashifu wewe mbunge wetu kwamba sio uliyeleta hizo barabara 4 zinazotaka kujengwa Mbeya, isipokuwa ni yeye. Na akaongeza akasema alipokuwa mbunge zilianza kubomolewa nyumba hapa kwa ajili ya ujenzi wa barabara 4. Mimi nataka kumwambia ubomoaji wa nyumba zilizo katika hifadhi ya barabara mita 22 kutoka kila upande ni zoezi linaloendeshwa nchi nzima kwa mujibu wa sheria, na mahali popote zinabomolewa barabara, zinabomolewa ndani ya reserve ya barabara, barabara inabakia kuwa wazi, na maeneo mengi imeendelea kujengwa barabara moja, lakini barabara 4 zinazokuja Mbeya ni barabara za Dr. Tulia Ackson. Yeye ndio amefanya kazi hiyo. Hizo barabara zote 4 zilikuwa zinasubiri nazo, kwa msubiri subiri Tulia aje ndio zianze. Yeye amekaa, amefanya kazi yake, tuachia kwenye mkoa jiji la Mbeya, tulishukuru kwa yale aliyotuachia. Lakini haya yanayofanywa na Dr. Tulia akae kimya. Tunamuomba sana akae kimya. Lakini aliendelea mbele. Kuna mradi mkubwa umesainiwa hapa kuleta maji katika jiji la Mbeya kutoka Mto Kiwira. Akazungumza kwa dharau sana Sugu, akisema Dr. Tulia anakwenda kuomba maji kwa Mheshimiwa Aweso, waziri wa maji. Tulia sio mtu wa kwenda kumwomba maji Aweso. Mimi nikasema huyu akili zake zinaanza kwenda nyuma badala ya kwenda mbele. Mtu yeyote mwenye busara anaomba. Hata sisi tunamuomba Mungu ili mambo yetu yaende sawa sawa. Kwa hiyo Tulia kwenda kumuomba waziri wa maji ili wananchi wa Mbeya wapate maji, anaona ni dhambi. Sisi tunakutia moyo Mheshimiwa Mbunge, pamoja na uspika wako, endelea kujishusha, endelea kuomba na Mungu atakusaidia.